Ni rubani muuza karanga, jina alilopewa baada ya kuuza karanga kama njia ya kupata ada ili aweze kutimiza ndoto yake ya kuwa rubani. Wengine humwita Captain 1549 kusadifu taaluma yake. Naam, ni rubani Nascent Charles Meena akiendelea kusimulia safari ya kutimiza ndoto yake tangu alipodunduliza na kuanza kusoma kozi hadi kufikia hapa alipofika. Jina langu ni Angela Mondi, nikualike kusafiri pamoja nami.
Kama siwezi ku take risk, siwezi kufika sehemu ambayo natamani kufika. Kwa hiyo nilichokifanya, niliandika majina ya marubani wote ambao nawafahamu, hasa wengi ambao wako Precision Air na wachache ambao wako ya Tanzania kwa kipindi hicho.
Baada ya biashara ya karanga, akiwa Fastjet alibuni wazo la biashara nyingine.
Mpaka unafika hapo Nascent,
Ndio.
nikukatishe kidogo.
Ndio.
Vipi upande wa familia baada ya kuona kwamba umeshika njia yako mpaka kwa hapo sasa umefika, umekuwa mwajiriwa kwa kazi yako ya kwanza kwa taaluma hiyo? Vipi upande wa familia mpaka hapo sasa, kulikuwa kuna mchango wowote, support yoyote?
Swali zuri. Ninamshukuru Mungu nilipata nafasi ya kueleza baadhi ya ndugu zangu kwamba kwa mahali ambapo nilikuwa nimefika, hasa nilipoanza kufanya kazi na Fastjet ndipo ndugu zangu wengi walifahamu. Lakini kipindi hiki chote nilikuwa nikifanya mambo yangu tu, hakuna namna yoyote ambayo nilijaribu kumwelezea ndugu yangu yeyote kwa ajili ya kuni support. Na sio kwamba walikuwa hawana uwezo wa kuniunga mkono kwa kipindi hicho, walikuwa wana uwezo wa kuniunga mkono, lakini mimi mwenyewe, mimi binafsi nilitamani kuonyesha nia yangu na kitu ambacho nakitaka, kwamba ninataka kusomea urubani na nimeamua kuipitia hii njia. Nilitaka kuprove kwamba kusomea udaktari sio kitu ambacho mimi nimeitiwa. Ninaamini mimi ni rubani na nitakuwa rubani. Kwa hiyo familia yangu si walaumu na wala sijilaumu mwenyewe. Ninaamini alikuwa ni maamuzi sahihi, pengine ndio maana niko hapa.
Baada ya biashara ya karanga, akiwa Fastjet alibuni wazo la biashara nyingine.
So tukirudi kwenye nafasi
Yes, kwenye ajira na vikombe.
kwenye vikombe, ndio. Kwa hiyo nilibuni huo mradi wa vikombe, nikaandika majina ya marubani mbalimbali ya Tanzania na Precision Air, na nilichokuwa nakifanya nilikuwa ninaenda ninawatafuta wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwa siku hiyo. Uzuri nilikuwa ninawafahamu wengi kwa sababu ya ile njia ambayo niliipitia. Kwa hiyo nikawa na nafasi ya kuweza kuwafikia marubani. Kwa hiyo nilipeleka vikombe na naambia rubani huyu akipita naomba mpe kikombe, mpe na namba zangu. Kikombe nauza shilingi 20,000, akikipenda atanunua. Kwa hiyo wapo ambao walinunua vikombe na wapo ambao hawakununua nisiwe muongo. Kwa kikombe nilikuwa nauza shilingi 20,000 na niuza vikombe vingi takriban zaidi ya 30. Kwa hiyo na kikombe cha mwisho ambacho nikitengeneza, nilikuwa najiuliza ni rubani gani ambayo nimemsahau. Nikakumbuka kwamba kuna rubani mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi na kampuni ya Precision Air kwa wakati huo. Nikamuuliza rafiki yangu mmoja ambaye ni mbeba mizigo tu wa airport. Nikamuuliza kwamba unafikiri labda nikitengeneza kikombe nimtengenezee nani? Akanitajia jina la huyo rubani. Hapendi jina lake litajwe. Kwa hiyo nikamtengenezea kikombe, nikakiandika jina na nikampelekea rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anafanya load control kwa wakati huo. Nikasema akipita ninaomba mpatie kikombe. Alivyopita tu akampatia kikombe na akamwambia, mwambie Nascent nitampigia simu. Akawa na matatizo ya kiafya kwa wakati fulani. Kwa hiyo nikasema mbona huyu rubani ambaye amesema atanipigia hanipigii na ni wiki mbili sasa. Basi nikampigia simu, akasema uko wapi Nascent? Nikamwambia niko Keko. Akaniambia tunaweza tukaonana Jumapili. Akasema pole nilikuwa naumwa. Basi nikaenda kukutana naye moja ya hoteli hapa Posta. Nilipokutana naye akaniambia amefurahishwa kuona na ndoto yangu. Akafurahishwa kuona na alifahamu kuhusu karanga, sijui alifahamu vipi. Akaniambia umekusanya kiasi gani mpaka sasa? Na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nimekusanya milioni 3 za Kitanzania.
Mwaka gani hapo tu?
Ulikuwa ni 2018 mwishoni.
Okay, bado tuko 2018.
Ndio.
Karibu.
Basi nikapata nafasi ya kuongea naye kwa kirefu na yeye akajitolea kuwa mentor au msimamizi wa ndoto, sijui kama ndo tafsiri sahihi.
Ni sawa pia.
Akanianza kunielekeza namna gani tunaweza kufanya, tukafungua account ambayo ilikuwa mimi siwezi kutoa hela, na ili kuweza kufikia sehemu ambayo natamani kufika lazima uwe na watu ambao wanakusimamia. Wakati mwingine fedha ikiwa nyingi unaweza ukaingiwa na kitu ambacho pengine hukutegemea, ukaamua kusema okay, kwa sababu wewe ndo na password na kila kitu, unaweza ukajiamulia kitu chochote. Lakini nikasema kwa mahali ambapo nimefika nahitaji mtu wa kunisimamia, na alivyopatikana rubani ambaye ana experience ya muda mrefu, amekuwa akiendesha ndege kwa takriban miaka 20, nikasema huyu ni mtu sahihi ambaye anaweza kunisaidia. Basi tukaanza tukafungua account na mimi nikaanza kuweka, naye akaanza kuwatafuta baadhi ya watu ambao nawafahamu, wakaanza kunichangia. Hao watu walionichangia ni watu ambao hawanifahamu, lakini wanamfahamu yeye captain ambaye alikuwa ananisaidia. Lakini sio hivyo tu, nikawa nimewaza kwamba okay, nikiwa kama mhudumu wa kwenye ndege ninapata nafasi ya kukutana na watu wengi tofauti tofauti ambao wanaweza pengine wakanisaidia au wamekutana na historia yangu, wanaweza wakanisaidia kwa namna moja ama nyingine. Ndio.
Nascent, nipende kujua hadi wakati huo ulipokuwa umefika, ada ya urubani ilikuwa ni kiasi gani kwa makadirio rasmi ambayo ulikuwa unayafahamu?
Kwa makadirio rasmi, ada ya urubani ilikuwa inakadiriwa kuwa milioni 25 mpaka 27 za Kitanzania. Hapo itabidi nielezee kidogo.
Karibu.
Kuna aina mbili za kusomea urubani. Kuna moja inaitwa modular, nyingine inaitwa kuna modular pamoja na integrated. Modular ni hii ambayo sisi tunaitumia ambao tunatoka familia za kawaida, unalipa kidogo kidogo ikitegemea na shule ambayo unakwenda na makubaliano yenu. Kwa hiyo kimsingi mimi nilichagua njia ambayo ni modular, ambayo imegawanyika katika sehemu mbili kama sio tatu. Na sehemu ya kwanza wanaita PPL ambayo ni Private Pilot License, maana yake ni leseni ya kwanza ya urubani, lakini pia kuna ya pili ambayo inaitwa CPL ambayo ni Commercial Pilot License. Hii ni leseni kwa ajili ya biashara. Hiyo mimi training yangu ya kusomea urubani nilikuwa nimeitenga katika makundi mawili, na kundi la kwanza ilikuwa ni hiyo ya Private Pilot License. Kwa hiyo hiyo inanipa nafasi, ni ndo hii ambayo naizungumzia kwamba gharama yake ni takriban milioni 25 mpaka 27, ikitegemeana pia na wanaita stock market, kwa sababu hela yetu ya Kitanzania na hela nyingine ambako unakokwenda kusoma inategemea. Kwa mfano kama dola iko juu ama iko chini, ama randi iko juu ama iko chini, ni vitu ambavyo vinategemeana. Hela inaweza ikashuka chini ya milioni 25 ikitegemea pia na ikitegemeana na stock market na kushuka kwa bei ndio.
Kupanda na kupungua kwa thamani ya fedha.
Kwa hiyo niliingia na mipango mizuri Fastjet, kama nilivyosema mwanzoni kwamba nilisema kwamba kwa mwaka mzima nitakuwa nimeitimiza hiyo hela na nitaangalia namna gani ambayo naweza nikaanza kusoma huku bado nafanya kazi. Sio rahisi lakini inawezekana. Sio rahisi lakini inawezekana. Na kimsingi baada ya Fastjet kufa, ndoto zangu zilififia tena, kwa sababu nilisema okay, kila ambacho najaribu kukifanya sasa inaonekana hakiendi vizuri. Na mpango ambao nilikuwa nao Fastjet, nilikuwa nimeshawafikia marubani zaidi ya 20 ambao walisema wangeweza kunichangia dola 100, dola 100 takriban ni 230,000 kama sikosei, kwa fedha, kwa price ya fedha kwa sasa. Na nikajua hao marubani sasa kama wamesitisha operations, maana yake uwezekano wa mimi kupata hiyo hela pengine unaweza kuwa ni mgumu. Lakini sio hivyo tu, wafanyakazi wenzangu kwa maana wale flight operations na manager wangu pamoja na wahudumu wa kwenye ndege wenzangu nao walikuwa wameniahidi kiasi cha fedha kwa ajili ya kunichangia. Kwa hiyo nilikuwa nikipiga hesabu Ndogo tu ndani ya miezi 5 mpaka 6, ukiacha hii hela ambayo nilikuwa ninatunza, nitakuwa nimefikia mpaka nusu ya hatua ya pili ambayo ni commercial pilot license.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa najua okay, ndani ya mwezi mmoja nikikaa vizuri nikafanya kazi kwa bidii bila kutegea, basi na uhakika nitakuwa nimeitimiza hiyo fedha. Lakini ndoto hizo zote zilififia.
Nascent akaamua kujipanga upya.
Kwa hiyo nilirudi tena mtaani, na kipindi hicho mama yangu alianza kuugua, na mama yangu alitangulia mbele za haki mwaka 2019 Februari.
Pole sana.
Na asante sana. Na nilimshirikisha jambo langu la kusomea urubani siku 3 kabla hajafariki. Na kwa nini nilikuja kumshirikisha nikiwa nimechelewa sana? Sikutaka kumsumbua kwa sababu ya matatizo yake ya kiafya, na kimsingi nikawa nimemwambia, akasema mimi sitaki umalize shule bila mimi kuchangia. Alinichangia kiasi kidogo cha fedha ambacho aliweza, na akanitakia safari njema ya kwenda kusomea urubani. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Nikaona Mungu amenipa mtihani mwingine. Sina kazi, nimempoteza mama, lakini sikukata tamaa na nilisema haya mambo yanatokea na sina budi kuendelea kujituma zaidi. Baada ya msiba kuisha, nilijaribu kutafuta baadhi ya watu wanaweza kunisaidia kupaza sauti, kuweza kufikia watu ambao wanaweza kunisaidia kuitimiza ndoto yangu ya kuwa rubani. Na bahati nzuri niweza kufanikiwa kukutana na chombo fulani cha habari ambacho pia kilinisaidia kupaza sauti kwa namna moja ama nyingine, na watu walipata nafasi ya kunichangia. Na kipindi hiki chote ambacho nilikuwa Fastjet niweza kufikisha shilingi milioni 9 kutoka milioni 3. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ukichanganya hela za karanga za watu ambao wamenichangia kidogo, na kabla sijaweza kusaidiwa kupaza sauti zaidi nilikuwa na milioni 9 kwenye account, na hizo unachanganya pia na za yule mentor ambazo alikuwa ananisaidia kuchangisha, na nikawa nimefikia hapo na nilianza kuona mwanga. Nikasema kama nimefika milioni 9 basi naweza nikafika mbele zaidi. Basi nikaendelea baada ya kufanya hiyo interview nikafanikiwa, watu wakanichangia. Nilifanikiwa kukusanya takriban milioni 9 nyingine kutokana na michango ya watu.
Kwa ujumla hapo ulikuwa na kiasi gani?
Jumla nilikuwa na takriban milioni 18, na sikuamini kama na milioni 18 kwa sababu kuna watu wa kwanza waliahidi, kuna ambao hawakutoa, kuna ambao walinitumia message wengi sana, kuna mwingine aliahidi kumalizia hela yote. Mimi nilikuwa naamini tu kama hela ikishaingia kwenye account, naamini mtu ndo huyu amekuwa na nia ya kunichangia. Pamoja na changamoto nyingine ambazo zinatokea, sikuwa ninahesabu ahadi, kwa sababu nikisema ahadi basi nitakwambia nilikuwa na ahadi za zaidi ya milioni 100, lakini sikufikisha fedha yote ambayo nilikuwa nimeahidiwa, na kuna ambao hawakutimiza, na mimi siwalaumu, lakini kile kidogo ambacho nikipata basi namshukuru Mungu kwacho,
Kweli.
Nascent bila kupoteza muda akaanza kujipanga kwenda masomoni.
na sikupoteza muda. Nilikuwa sina mahali pa kuishi. So kwa hiyo wakati huo, kabla sijaenda sehemu ya mahali pa kuishi, wakati huo ilikuwa ni 2019 mwishoni sasa, na nilikuwa najaribu kujiuliza sasa ninaanzaje, kwa sababu pia ilichukua kipindi fulani hivi kirefu kwa mimi kuendelea kukusanya ahadi za watu, na hivyo fika 2020 basi kukawa kuna kipindi fulani sijajua COVID ilianza wakati gani.
Mwaka gani hapo bado? Sawa sawa.
Shule za Marekani zilifungwa na ndoto yangu ilikuwa ni kwenda kusoma Marekani. Kwa hiyo
Ukiwa na milioni 18.
nikawa na milioni 18. Kwa hiyo nikasema sasa hapa nafanyaje?
Ikabidi nisubiri hii COVID, yes, kupungua, na baada ya kupungua ilikuwa ni mwaka 2020 karibu mwisho.
Janga la uviko.
Nikasema nifanyeje? Nikatafuta watu wa kunishauri, nikatafuta vyuo Afrika ya Kusini na nikapata chuo ambacho kilikuwa kinahusiana zaidi na chuo ambacho ni sawa na ambacho nilikuwa nakwenda kusomea Amerika. Kwa hiyo nilivyopata hicho nikasema basi niende kwenye hicho, lakini kipindi hicho sijui ni wapi ambapo nakwenda kuishi na nini ambacho kitatokea. Nikasema inabidi niende kama mtu mwenye imani, kama ambavyo nilikuwa na imani tangu mwanzo, wakati sina kitu.
Na vipi pengine tuseme ulivyochungulia ada yake kwa kiasi ulichokuwa nacho, uliona kwamba ungeweza kuanza uelekeo wa kwenda huko Afrika Kusini?
Ndio, nikijaribu, wakati najaribu kuangalia sehemu nilikotoka, nilikuwa naona ni mbali kuliko nakokwenda.
Kwa kweli, hakika.
Kwa hiyo nikasema basi ninakaribia hii ndoto na ninaikaribia kweli kweli, basi sipaswi kukata tamaa. Nikaendelea kujiandaa. Nilikuwa na save hela kidogo kidogo kwa ajili ya kununua tiketi. Nikawa nimempa dada yangu, familia yangu nikawa nimeshawaeleza sasa, kwa sababu taarifa zimeshaenea. Hata baadhi ya ndugu zangu walipata nafasi ya kunichangia zaidi baada ya kuona taarifa kuenea zaidi, lakini pia hata kuona karanga zangu, kwa sababu sikuwahi kutangaza karanga kwenye familia yangu, na wao ni mashahidi. Walikuja kuzikuta nje, na kaka yangu mwingine ambaye hakuwepo hapa nyumbani akapata nafasi ya kuniambia, oh, kumbe una ndoto ya kusomea urubani ni jambo zuri na tunaamini kwamba utafanikiwa. Nikafanya utaratibu wa visa na kila kitu, nikawa niko tayari, na sasa nikawa najiuliza wapi nakwenda kuishi. Bahati nzuri kuna dada rafiki yangu ambaye alijitolea kunihifadhi, na bahati nzuri sehemu ambayo anaishi sio mbali na shuleni. Basi ndio safari yangu ya kwenda kusomea urubani ikaanzia hapo. Nikanunua tiketi kama nilivyokuwa nime save hela, nikaenda kusomea urubani Afrika Kusini.
Afrika Kusini ilikuwa ni ukurasa mwingine, akiamini kuwa amekaribia ndoto yake.
Afrika Kusini ilikuwa ni hatua nyingine au ni ukurasa mwingine wa mimi kuiendea ndoto yangu. Kwanza nikimshukuru Mungu sana kwa kunifikisha mahali ambapo nilikuwa nimefika, lakini pia nikasema nisikate tamaa kwamba kuna siku na mimi nitaanza kuendesha ndege na ile ndoto yangu sasa imekaribia. Na ndio hivyo nikaanza kwenda kuripoti shuleni, nikaelezea mwenye shule, akanipokea vizuri, na baadhi ya Watanzania wachache ambao walikuwa pale walikuwa wananifahamu kwa sababu ya taarifa ambazo ziko zimeenea. Kwa hiyo nilipata ushirikiano wa kutosha nilipofika kwenye hiyo shule, na kuna utaratibu wanafanya, wanakuelezea uanze na nini, unatamani kufanya nini. Basi mimi nianza na mitihani, Mungu akanisaidia nikapita.
Akipata masomo katika chuo cha Sunkist Afrika Kusini, muda ukafika akaanza mazoezi ya kuruka angani.
Mwezi wa 12 mwaka 2021, kama sikosei ni kama tarehe 8 hivi, niruka kwa mara ya kwanza, na niruka na mwalimu wangu kutoka Nigeria.
Hapo sasa uliruka kama rubani, kama mwanafunzi au ilikuwaje?
Kama rubani. Niruka kama mwanafunzi wa rubani. Kwa hiyo nilikuwa sijui nisemeje, ile ilikuwa ni kama ndoto, na sikuamini kama, nilikuwa ninaamini kwamba nitafikia hicho kipindi, lakini kibinadamu wakati mwingine naingiwa na hofu.
Ukuona kama imefikia.
Kwa hiyo nilivyoona nimeruka kwa mara ya kwanza, nimeenda akawa ananielezea kinakuwa hivi, kinakuwa hivi. Kusema kweli ni siku moja ambayo nilikuwa na furaha sana sana, na nikasema sasa kumbe ndoto inawezekana. Niendelea kuruka, na namshukuru Mungu ilivyofika mwezi wa 5 mwaka 2022, Tarehe 24 nikafanikiwa kuruka peke yangu kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo
Kwa hiyo kabla hatujafika hapo, unaweza kusema kwamba kipindi chote cha kuwa unaruka uko unaruka na mwalimu sasa.
ndio.
Kwa hiyo hii ikawa ndo mara ya kwanza katika historia ya maisha yako sasa unaruka peke yako kama rubani.
Ndio.
Tukae hapo kidogo.
Yeah. So
Ilikuwaje yani siku hiyo unapata taarifa kwamba leo unaenda kuruka?
siku hiyo ambayo
Natamani tukae zaidi hapo.
kwanza nilikuwa sijui kama naenda kuruka kwa mara ya kwanza peke yangu, kwa sababu walimu wanajua ni vigezo gani ambavyo vinatakiwa kwa mwanafunzi kuweza kuruka peke yake. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kwenda kuruka na mwalimu kama zilivyo flight nyingine ambazo nilikuwa nimepata. Kwa hiyo tukaruka vizuri. Baada ya kufikia sehemu ya kuweza kuruka peke yangu, akaniambia kwamba Nascent, wewe utaenda kuruka peke yako, utaruka kwa dakika chache, alafu utarudi kutua. Ilikuwa ni ndoto nyingine, hatua nyingine ambayo sikuwahi kuifikiria. Na pengine ukimuuliza rubani yeyote ambaye amefikia mahali fulani kwamba ni siku ambayo hakuna rubani anaweza kusahau, kwamba unarusha ndege kwa mara ya kwanza. Kwanza imani juu yako wewe mwenyewe inaongezeka. Kwa hiyo nilifanikiwa kwenda kuruka, na nilivyoruka nikafanikiwa kuja kutua, nikatua salama. Nilivyorudi wakanimwagia maji, hiyo wanaita water salute. Ni utamaduni ambao upo kwenye tasnia ya anga, endapo mtu rubani akifanikiwa kuruka kwa mara ya kwanza peke yake.
Kuona kwamba kuna mcheche.
Nilitamani sana watu wote ambao walikuwa wakiziona hatua zangu wangeona sehemu ambapo nimefika. Bahati mbaya ama nzuri, kuna ambao walikuwepo, kuna ambao hakuweza kuwepo. Na pamoja na kwamba nilikuwa nimeloa maji mwili mzima, sikuweza hata kuyasikia kwa sababu ya hiyo furaha ambayo nilikuwa nayo. Na baada ya hapo niliendelea kufanya lessons na mwalimu wangu kama ilivyo ada, na namshukuru Mungu ilivyofika tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2023 nilifanikiwa kuruka na mwalimu kwa ajili ya kufanya mtihani wangu wa mwisho wa kuwa rubani rasmi, na niliweza kufaulu huo mtihani na nikafanikiwa kuwa rubani kwa mara ya kwanza ndani ya maisha yangu. Na namshukuru Mungu, siku hiyo ilikuwa ni siku ya muungano, lakini pia ni siku ya marubani duniani.
Naam.
Kwa hiyo ninajivunia kwamba hiyo siku kuwa ni siku ya muhimu sana ndani ya maisha yangu.
Vijana siku hizi tunasema kwamba apewe maua yake. Sasa sijui tukupe shamba la bustani au tukupe shamba la miti.
Ikiwezekana.
Hakika unastahili maua yako.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hongera sana.
Nascent akafungua ukurasa mpya kutimiza ndoto aliyokuwa akiiota na kuipambania usiku kucha. Naam, ni Captain Nascent Meena.
Tunaweza tukasema kwa itifaki za kirubani unatambulika kama
Mimi ni Pilot Nascent na nitaelezea vizuri jinsi inavyokuwa.
Wow, asante sana. Hivi na hizi huwa ni maana yake nini?
Hizi zina maelezo marefu, lakini hii hapa kama niko shule, maana yake ni kwamba mimi ni rubani kamili, lakini pia ni private pilot at the same time.
Hivi hili vazi huwa labda lina masharti yake? Tunajua mara nyingi kuna baadhi ya taaluma, labda tukichukulia hata katika vyombo vya usalama, unaweza ukaambiwa hiki vaa, hiki usivae wakati gani. Vazi lenu vipi la urubani?
Nashukuru sana kwa swali zuri ambayo kidogo miezi ya nyuma limeleta changamoto, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya watu walionekana wamevaa mavazi ambayo yanaonekana kama ya kirubani, na watu wengi wakawa kukawa kuna mizozano kwamba ili vazi inabidi liheshimiwe na vitu kama hivyo.
Naam.
Mimi mtazamo wangu juu ya hili vazi, kuheshimiwa ni muhimu kwa sababu pia shughuli yake sio ndogo, na kutokana na historia ambayo nimeitoa mpaka kufikia hapa, sio rahisi kufikia kupata baa mbili. So kwa hiyo mfano, kwa mazingira yetu ya Kitanzania hakuna, sina uhakika, labda wanasheria watakuja kutusaidia siku moja kwamba kuna, sijui kama kuna sheria ambazo zina govern mavazi ya urubani.
Naam.
Japo mimi nachokifahamu, Siwezi nikavaa haya mavazi nikapanda daladala, na ninakumbuka wakati nimeajiriwa na Fastjet kama cabin crew, tulikuwa tunaambiwa ukiwa umevaa uniform kupanda daladala ni kosa, ni bora ukaita gari binafsi.
Ndio. Naam.
Inakuwa inasaidia sana kulinda heshima ya kampuni, lakini pia na heshima ya vazi. Labda watazamaji wataweza kutusaidia kama wamewahi kuona rubani amepanda daladala, na kama imewahi kutokea basi ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu ukiangalia standard za kuvaa vazi la rubani ama marubani wenyewe, hata pia wahudumu wa kwenye ndege, ni ngumu sana kuwakuta kwenye vyombo vya usafiri ambavyo ni vya umma.
Ni vya umma.
Kwa hiyo pengine maswali mengi kwamba okay, ukishakuwa rubani unaweza kuendesha ndege yoyote. Labda mfano rahisi, mpenzi mtazamaji, kwamba ili uweze kuwa kuendesha ndege nyingine ni sawa na nitatoa mfano wa gari kwamba gari ukiwa unaweza kuendesha Mercedes Benz kwenye ndege, nikiwa natolea mfano wa ndege sasa, kama ni Mercedes Benz na unataka kuendesha maybe Land Rover Defender, lazima uende kwenye shule ya Land Rover Defender kwa kipindi fulani uweze kufaulu mitihani yao, na ndipo uweze kuwa dereva wa hiyo Land Rover Defender. Kwa hiyo kwenye utaratibu wa ndege ndivyo tunavyofanya. Hivi nilivyotoka, siwezi nikasema naweza kuendesha Q400, siwezi nikasema naweza kuendesha, lakini tayari nina mafunzo ya msingi ya kuendesha ndege. Kwa hiyo nina ufahamu na ndege, nikiambiwa hiki ni nini naweza nikajua.
Naam.
Kwa hiyo ni kama kuhamisha ufahamu kutoka kwenye ndege yenye ina uwezo wa vitu hivi, hii na vitu vingine zaidi. Kwa hiyo kimsingi katika kuendesha ndege, kwamba mimi hapa nina uwezo wa kuendesha ndege zile tu ambazo nimefundishwa nazo, lakini sina uwezo wa kuendesha ndege nyingine ambazo sijafundishwa nazo mpaka niende shule ya hizo ndege wanakotoa mafunzo kwa muda fulani ambao nafikiri sio chini ya miezi 3 na sio zaidi ya miezi 6 ikitegemea.
Naam.
Ndipo na mimi nakuwa rubani wa hiyo ndege. Na mfano nitatumia mfano wa ndege ambayo inajulikana sana hapa Tanzania, Bombardier Q400.
Ndio.
Wengine wanaziita ndege za Magufuli.
Mm.
So inategemea kwamba okay, mimi kama nataka kuanza kuendesha ile ndege lazima niende shule ya Bombardier Q400, nisomee utaratibu wa uendeshaji wa hiyo ndege. Nikishasomea utaratibu wa uendeshaji wa hiyo ndege, basi nikapita na hiyo mitihani, nikirudi ninaajiriwa kwa ajili ya kuendesha hiyo ndege. Kwanza namshukuru Mungu na nipende kuwashukuru familia yangu kipekee na ninasema hivyo kwa sababu wamekuwa na mimi bega kwa bega baada ya kugundua kwamba kweli nahitaji ndoto yangu.
Okay.
Niwashukuru pia watu wote ambao walinyoosha mkono kwa ajili ya kunisaidia kuitimiza ndoto. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini wameamini na pengine wameona kwamba ndoto yangu kweli nilikuwa naitaka na kweli nimeitimiza.
Narsent anajiona mbali sana na ni shauku yake kuwa rubani wa viwango vya juu, yaani kurusha hata ndege za biashara.
Kuna vitu vichache ambavyo napaswa kuviongeza. Ninahitaji takriban milioni 70 ili niweze kumalizia masomo yangu ya urubani ili kuendesha ndege za biashara, kwa maana kupata hiyo leseni ya commercial pilot.
Naam. Okay, kwa sasa ni hii leseni ulionayo inakuruhusu kufanya vitu gani, na ukiwa na leseni ya biashara utafanya nini? Tubainishie hapo.
Okay, kwa sasa ninaweza kuendesha ndege za familia.
Mm.
Kwa maana naweza kuendesha ndege ambayo ni ya familia, mtu kama yeyote na familia ninaweza nikaendesha.
Ndio.
Maana yake najaribu it's a private purpose. Kwa hiyo kama au ninaweza kuendesha ndege kwa matumizi binafsi, nafikiri ndio Kiswahili sahihi, matumizi binafsi.
Naam.
Siruhusiwi kubeba abiria kwa ajili ya biashara.
Naam, naam.
Kwa hiyo leseni ambayo ninataka kwenda kuipata ambayo masomo yake yanagharimu kiasi hicho nilichokitaja, Ni leseni ya biashara ambayo ni ya kubeba abiria. Kama unavyoona marubani wengine wakiruka na ndege nyingine za abiria, basi kuna utaratibu ambao unapaswa kufuatwa ili kusudi rubani ambaye ameshakuwa rubani kuweza kuwa rubani ukaendesha abiria. Kwa hiyo ni hicho kiasi ambacho nachokihitaji, na pengine nimeanza kujikusanya taratibu, najaribu njia za hapa na pale. Sijajua serikali ya Tanzania ina utaratibu gani pengine kuwasaidia vijana ambao wameshajisogeza mahali ambako wamejisogeza kama mimi. Na nimeona pia Mheshimiwa Rais akisaidia watu wengi, na ninaamini kama ananisikia basi huu ni ombi langu kuweza kumaliza, pengine na mimi kuwa rubani mmojawapo wa Air Tanzania na kuweza kuwavuta vijana wengi ambao wana uhitaji wa kufikia ndoto za kuwa rubani.
Ndio.
Nimeshaanza hivyo kupitia Tanzania Youth Aviation Foundation, na nimekuwa nikisaidia vijana wengi kuzitimiza ndoto, lakini pia kuelezea kwa undani ndoto ya rubani ikoje, kwa sababu ya vipindi ambavyo nimeweza kuvipitia.
Kama sehemu ya kuelimisha na kuongeza tija katika huduma ya anga, Rubani Nascent ameamua kuwa daraja kwa vijana wanaotamani kufikia ndoto.
Kuwa daraja kwa vijana ambao wanatamani kufikia huko wanakotamani kufika. Sina hela za kuwapa, lakini naamini mimi tu kuwa rubani nitakuwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kuwaunganisha na marubani wengine. Nitakuwa ni sehemu mojawapo ya kufungua ufahamu wao wa kuweza kufahamu, kama ambavyo nimeweza kuandika kitabu changu cha Take Me to Flying School, My Dream to Become a Pilot.
Naam.
Watu ambao wanatokea maisha ya chini wanawezaje kufika kwa marubani? Sio wakati wote tunaweza tukategemea scholarship. Nimetafuta scholarship kwa maana ya ufadhili wa masomo ya rubani, sikuweza kubahatika kusaidiwa, lakini leo hii nimefika mahali nikofika. Naamini ni mfano halisi kwamba ninaweza kumaliza, na ninaamini nitamaliza, na naamini nitapata kuweza kunishika mkono kwa namna moja ama nyingine, lakini pia hata mimi sitabweteka kama ambavyo nimekuwa nikijitahidi kuweka juhudi moja mbili kuhakikisha naweza kuweza kufika huko ambako natamani kufika.
Hakika. Hakika.
Kwa hiyo kimsingi kitabu changu kina hizo sura 11 ambazo zinaelezea vitu vingi, namna ya kutunza fedha, vitu vingi ambavyo nimevizungumza kipindi hiki, na ninaamini kijana akiweza kukisoma akimaliza anaweza kujua ni wapi anaweza kuanzia. Kipindi hicho ambacho nimeanza nimekaribia kwenda shule, kilikuwa sikupata nafasi ya kukiuza hapa Tanzania. Kwa hiyo nimekiuza Afrika Kusini, lakini pia nikurudishe nyuma kidogo, Afrika Kusini pia niendelea kuuza karanga, na pia bado naendelea kuuza karanga, lakini nime advance kidogo, nina hatua nyingine.
Ndio. Ndio. Wow. Jambo la heri.
Kwa hiyo tukirudi kwenye kitabu, nimekuwa na 90 days challenge ambayo nimeanza mwezi uliopita, kwa maana ya mwezi wa 4 mwishoni, kwamba kuwafikia vijana 1000 ambao watanunua kitabu. Na hii maana yake ni nini? Kwamba najaribu kuwaongezea vijana mwamko wa kuweza kusoma vitabu, kwa maana maarifa yamefichwa huko. Lakini mbili, kwamba ninaamini nikiweza kuwafikia vijana 1000 tayari nitakuwa nimeeneza ufahamu juu ya mambo ya uhusiano na ndege na anga kwa ujumla. Na sio hivyo tu, kitabu nakiuza shilingi 20,000, na katika hiyo 20,000 asilimia 10 ya mapato yanayopatikana ninaweka kwenye akaunti ya Tanzania Youth Aviation Foundation, na katika akaunti hiyo hela ikishafika kiasi fulani, basi tunamtafuta mtu ambaye ana shida kweli ya kusomea mambo yanayohusiana na ndege, na ili tuweze kumsaidia.
Naam.
Kwa hiyo mtu akiwa amenunua hiki kitabu anakuwa hajanifaidisha mimi tu, anakuwa amesaidia jamii inayomzunguka.
Je, una neno gani kwa jamii inayokuzunguka?
Wito wangu mkubwa kwa serikali, kama nilivyosema mwanzoni kwamba ninaiomba serikali ikiongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi kama kijana ambaye nimekuwa nikijisukuma tangu huko mwanzo na historia yangu iko kwa watu na inafahamika, nimuombe na nikuombe kunisaidia kumalizia masomo yangu ili kusudi hiki kitu ambacho nakifanya Nikifanya kwa weledi zaidi, naamini nikishakuwa rubani kamili wa biashara, nina uwezo kabisa wa kuweza kuwasaidia wanafunzi wengine zaidi. Na ikimpendeza Mungu, naweza nikatoa sehemu ya mshahara wangu kuisaidia jamii. Hiyo ndiyo ndoto yangu, na hiyo ndio imekuwa ikiwa ndoto yangu, kuwa rubani wa jamii, sio wa ndege tu. Na
Na kwa jamii sasa, wito wako kwa jamii nzima?
wito wangu kwa jamii nzima ni kwamba ili tuweze kusaidiwa, lazima na sisi tujisaidie kwanza. Watu wengi walikuja kuniunga mkono baada ya kuziona juhudi zangu baadaye kabisa. Kwa hiyo angalia mkononi una nini. Ukiona hicho hicho ulicho nacho, anza na hicho hicho. Pengine karanga zilionekana ni kitu cha ajabu sana, lakini karanga ndo zimekuwa chachu ya mimi kuweza kufika hapa. Ninaamini hata wewe kwa hicho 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 kidogo ulicho nacho utafika mbali kwa ndoto yoyote. Hata kama hutaki kuwa rubani, unataka kuwa tasnia nyingine, amini kwanza, uwe na imani pia na kumwomba Mungu kuhakikisha kwamba unazitimiza ndoto. Imani ilikuwa ni chanzo cha maarifa kwangu, lakini sio hivyo tu, juhudi binafsi ndipo zimenifikisha hapa nilipofika. Sasa hata leo kuitwa Pilot Nascent, yule Captain 1549, yule rubani muuza karanga ndiye mimi. Kwa hiyo sasa nimekuwa rubani kamili.
Angela Mondi, Hello Weekend.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.